Karibu katika channel yetu. Kama bado subscribe, basi tutakuomba subscribe, like, comment na share ili kwa kwanza kupata update mbalimbali. Tupo katika swali letu namba 3, yatakuwa yamebakia maswali matano yanayohusu volume of a sphere. So anasema kwamba a ball has a diameter of 18 cm, find its volume, use pi is equal to 3.14. Kwa hiyo amesema kulikuwa kuna mpira, ule mpira huo ulikuwa na diameter sentimita 18. Amekwambia tafuta volume yake kwa pi ni hiyo hapo. Kwa hiyo jambo la kwanza tutakwenda kuandika given up data zetu stored ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza kupata hiyo volume yake, ama ni volume wa huo mpira tuweze kupata. Kwa hiyo mimi nitaandika given na angalia nimepewa diameter, kwa hiyo nitamwambia diameter ambayo ni d itakuwa ni 18 cm, lakini pia nimepewa use pi, kwa hiyo nitaambia nimepewa pi ambayo symbol yake kwa hivi ilikuwa ni 3.14. Find its volume. Kwa hiyo nakwenda kuandika volume yangu hapa, ambayo volume inakuwa ni stand kama ni V ambayo itakuwa haina kitu. Kwa hiyo ndio sijui hiyo volume. Kwa hiyo mimi nitaandika solution. Swali hili halina tofauti na lile swali la mwanzo tulilolifanya. Kama hujaipata ile video ya mwanzo, utakwenda kuiangalia video ya mwanzo, swali lake lipo, lakini tofauti yake ni nambari tu kubadilika. Kwa hiyo nitamwambia from, yani kutoka, volume ni sawa na 4 pi r cubic over 3. Kwa hiyo hiyo ndio formula ya kutafuta volume. Nikiangalia pi ninayo thamani yake naijua, lakini r sina. Maanake r tumesema inakuwa ni radius, na kama radius mimi sina radius, nina diameter. Kawaida duara linakuwa liko kama hivi, kutoka hapa, yani kutoka hapa mpaka hapa, hii tunaita kama ni radius, maana yake inakuwa ni nusu kipenyo. Lakini kama nitachukua duara hili lote hili nikakata kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hii tunaita kama ni d, itakuwa ni diameter, maanake nimekata mwanzo mpaka mwisho. Ikiwa nimekata nusu, maanake inakuwa ni radius. Sasa nitawezaje kutafuta radius ikiwa nimepewa diameter? Tunajua kwamba radius, tamwambia but radius itakuwa ni sawa sawa na diameter nikigawa kwa mbili. Kwa hiyo diameter yangu itakuwa ni sentimita 18, kwa hiyo nitaweka ni sawa sawa na sentimita 18, alafu over ngapi? Over 2. Kwa hiyo nitagawa tu mbili moja, mbili zimo tisa. Kwa hiyo kumbe radius itakuwa ni 9 sentimita. Kwa hiyo kama nimeweza kupata 9 sentimita, hiyo ndio stand kama radius. Kwa hiyo nitarudi katika swali langu ama katika formula yangu nisema kwamba volume ni sawa sawa na 4 times pi r cubic over 3. Kwa hiyo nishaipata hapo radius, nitaenda kuiweka. Kwa hiyo nitamwambia hence itakuwa hivi, volume ni sawa sawa na 4 times pi nimepewa ni 3.14 times radius, ndio hii niliyoipata itakuwa ni 9 cm, lakini kumbuka radius yako itakuwa ina cubic. Kwa hiyo ikiwa na cubic maana yake 9 zitakuwa zipo tatu, nitagawa kwa 3. Kwa hiyo baada ya kugawa kwa 3 nitaangalia hii tatu moja, tatu zimo tatu. Nafikiri mpaka hapo sio wageni sana. Kwa hiyo nitakwenda kuzidisha kama tulivyozoea tu, nitachukua kipande hichi hapa hichi chote hichi nitakwenda kuzidisha katika rafu yangu. Kwa hiyo nitaandika kwanza ni 3 mara 9 mara 9. Tuanzie huku kwanza. 9 mara 9 ni 81. Kwa hiyo nichukue 81 niliyopata naizidisha na 3, maana yake itakuwa mara 3. Kwa hiyo 3 mara 1 ina form 3, alafu 3 mara 8 inakuwa ni 24. Kwa hiyo nimepata hapa itakuwa ni 243. 243. Lakini kumbuka sentimita mara sentimita ni sentimita square na sentimita square Mara sentimita itaform sentimita cubic. Hatujamaliza hapo. Kwa hiyo nikitaka na uwezo kuchukua huyu 4 nikaenda nikamzidisha na huyu huku, au sitaki, naweza kumchukua kwanza huyu nikamzidisha huyu huku. Kwa hiyo cha kufanya sisi tuchukue huyu 4 tuzidishe na huyu huku, tufanye kwenye rafu. Maana yake hii tulilopata hapa nizidishe na 4. Tunaanza 4 mara 3 tunasema inakuwa ni 12. Kwa hiyo nitaweka 2 zaidi moja. 4 mara 4 ni 16 na ile moja itakuwa ni 17 zaidi moja. Kwa hiyo 4 mara 2 inakuwa ni 8 na ile moja itakuwa ni 9. Kwa hiyo nimepata 972 centimeter cubic. Kwa hiyo nitakwenda kuiandika hapo. Kwa hiyo nitakwenda kuzidisha mara 3.14. Sasa unapozidisha nambari ambayo kwamba itakuwa moja na decimal na nyingine haina decimal. Kwa hiyo weka kuna grafu yako, fanya decimal kama huioni, alafu zidisha kama kawaida. Kwa hiyo ita stand kama hivi, nitaandika labda niandike 972 mara 4 1, alafu itakuwa ni 3. Kwa hiyo hiyo nitakwenda kuandika kama hivyo. Kwa hiyo hapo decimal itakuwa kama niliyoificha. Kwa hiyo tunakuja hapo tunaanza mbili, itakuwa ni 4 mara 2, jawabu itakuwa ni 8. Alafu nitakuja kuzidisha 4 hii mara 7 itakuwa ni 28. Kwa hiyo nitaweka 2, nitaandika 8 zaidi 2, alafu nitakuja 9 mara 4, jawabu itakuwa ni 36. Nikiplus na zile mbili ambazo zilizobakia inakuwa ni 38. Kwa hiyo nitaweka 8 na 3, mfumo kama huo. Alafu nitakuja hii hapa 1 mara 2 nitaweka 2, 1 mara 7 itakuwa 7, alafu itakuwa 1 mara 9 itakuwa ni 9. Nitakuja nitamalizia huyu hapa, kwa itakuwa ni 3 mara 2 itaform 6, alafu nitakuja 3 mara 7 inakuwa ni 21. Kwa nitaweka 1 zaidi 2, alafu 3, nitakwenda kuzidisha 3 mara 9, jawabu itakuwa 27. Alafu kumbuka na kule zilibakia 2, kwa 27 nikijumlisha na 2 itakwenda kuform 29. Kwa nitaweka 9 2 kama hivi. Kinachofuata nitakwenda kujumlisha tu. Kujumlisha kwangu nitaanza huku. Kwa hiyo 8 na 0 itakuwa ni 8 zaidi 1, itakuwa ni 8, sorry. Alafu 8 na 2 itakuwa ni 10, kwa nitaandika 10 zaidi 1. Alafu nitakuja kujumlisha 8 jumlisha alafu 7 alafu jumlisha 6 alafu jumlisha na ile moja itabakia itakuwa ni 22. Itakuwa ni 22. Kwa hiyo nitaweka hapa 2 2 zaidi ngapi? Zaidi 2. Alafu nitakwenda kujumlisha mstari huu uliobakia, kwa hiyo itakuwa ni 3 jumlisha 9 alafu jumlisha 1. Alafu kumbuka kule zilibakia 2, kwa hiyo nikijumlisha na 2 zangu itaform ngapi? 15. Kwa hiyo nitaweka 5 zaidi 1. Alafu nitakuja hapa 1 nikajumlisha na 9 itakuwa ni 10. Kwa hiyo nitaweka 0 zaidi 1. Kwa hiyo 1 nikijumlisha na 2 itakuwa ni 3. So nitakwenda kuhesabu mlango wa decimal ilikuwa mingapi? Milango ya decimal ilikuwa miwili. Kwa hiyo nitakaa hapa nyuma, nitarudi hatua mbili. Kwa hiyo itakuwa kwanza, ya pili. Kwa hiyo kumbe jawabu yangu mimi itakuwa ni hii, ni 3052.08 sentimita cubic. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa ndiyo jawabu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na comment na kushare. Ikiwa na maoni na ushauri na swali unaweza kuuliza katika comment.